Imedhaminiwa na Tigo.
No parts are dry. Loving makes you so wet. Your legs.
Usaili wa shindano kubwa kabisa la kusaka vipaji vya kuimba Afrika Mashariki, Tusker Project Fame Season 6 umefanyika kwa kishindo katika jiji la Dar es Salaam katika eneo la Makumbusho ya Taifa mwisho wa wiki kwa mafanikio makubwa na kushuhudia washiriki zaidi ya 300 wakijitokeza kujaribu bahati zao kutoka katika usaili huu ambao utatoa washiriki wa Tanzania watakao kwenda kuwakilisha nchi yao wakipambana na washiriki kutoka nchi nyingine. E-Newz imepata nafasi ya kuongea na majaji wa mashindano haya kuhusiana na nafasi ya Tanzania katika kuleta ushindani mwaka huu.
Wanaimba sana watoto wa Tanzania sasa hivi ni tofauti. Nadhani haya hizi competition zingine zinazofanyika nyumbani local zimesaidia sana, vijana wengi wamejiandaa, kwa sababu kijana mimi namjaribu kama kabla huko anaimba nyimbo ya kwanza, afu naimba nyingine afu nyingine, kama ana repertoire kubwa, ina maana huyo ni competitors.
Actually naweza sema mwaka huu Tanzania inaonyesha kwamba itaweza kuleta utata kule mbele kwa sababu kuna vipaji vya ajabu tumeviona hapa.
Tuna vipaji na nawaaminia kabisa hao vijana wametokeza wengi sana, na ni kazi ngumu ya sisi kuchuja, lakini tumeshajua level ambayo inahitajika, na naamini kwamba tuna Watanzania vijana wetu ambao wamefika kwenye hiyo level.
Pia E-Newz imeweza kuongea na meneja chapa ya Tusker Tanzania BC Louis Shayo ambaye amekuwa na haya ya kusema kuhusiana na maboresho ya mashindano haya makubwa kwa mwaka huu.
Kwa mwaka huu jumba lenyewe la Tusker Project Fame limeboreshwa zaidi, mtaliona kwa kupitia EATV mwezi ujao, lakini pia tuna uwezo wa sasa hivi kupiga kura ili mtu aweze kufanikiwa kwenda step ya pili. Kura haitoki nchini kwake tu, inatoka East Africa nzima. Kwa watu kama wewe unapendwa sana Kenya ama unapendwa sana Tanzania, kama nchi zingine hazijakupigia kura za kutosha, bado huwezi kwenda upande mwingine. Kwa hiyo inatupa sasa sisi nafasi ya kusema kwamba tupige kura kwa support wa washindi wetu, na nchi zingine pia zikiwapenda atashinda.
Usikose vipindi vya Tusker Project Fame msimu wa 6 vinavyorushwa hewani kila Jumapili saa 2 usiku na EATV Tinga kali namba 1 kwa vijana. Tusker Project Fame, miliki jukwaa, chezea.
The rooms are getting smaller, oh yeah.
Piga kelele Dar es Salaam.
Siku ya Jumamosi imekuwa ni ya kihistoria Bongo, hasa baada ya msanii wa kimataifa Fuse ODG kutoka Ghana kufanya bonge moja la show jijini Dar es Salaam akiwa amesindikizwa na orodha ndefu ya wasanii hapa nyumbani. Katika onyesho hili ambalo liliwacha wapenda burudani wote waliohudhuria wakiwa wameridhika kabisa, kivutio kikubwa kilikuwa ni onyesho la wasanii kutoka B-Hits, Tip Top Connection, Dogo Janja, Snura na H Baba kati ya wengine waliosababisha shangwe za kutosha. Hatimaye muda mwafaka ulipowadia, hitmaker wa Azonto Fuse ODG akapanda jukwani na kufanya umati wote upagawe kwa shangwe. Ilikuwa burudani ya kutosha usiku wa Azonto, na hivi ndivyo Fuse alivyoongea kuhusu nchi ya Tanzania alivyokutana na E-Newz mapema kabla ya show.
I love Tanzania, man. Like, I think it's a beautiful place, and I think the world needs to see it. You know, it's all good that I'm here and I see what's happening here, but I think it's important that we share it with the world, man. So hopefully I'll be able to go back and let the world know what Tanzania is about, my experience here, man. And so far I'm loving it, man. And the world needs to see it. That's the main thing. That's the only way we can change.
Yo, yo! Oh yeah!
Oyo!
Oh my God!
Dar es Salaam!
Zile can't wait, can't wait!
Tamasha la Kili Music Tour mwaka 2013 limefanya kile ambacho hakikutarajiwa na wengi kwa kukusanya umati mkubwa siku ya Jumamosi, ambao kwa hakika ulipata burudani yenye viwango vya hali ya juu kutoka kwa wasanii wakali wa hapa nchini Tanzania. Vumbi lilitimka zaidi pale wakati wasanii Kala Jeremiah, Linex, Professor J, Fid Q na wengine walipokuwa jukwani kuonyesha uwezo wao na kuwafanya wakazi wa Kahama kupata uhalisia wa burudani ya kutoka hapa nyumbani, na hivi ndivyo shangwe ilivyokuwa.
Upunguze hasira, hai ningekuomba uwe na moyo wa subira. Wote twende. Aha, juzi juzi nilizungumza na Titsaba.
Nzima na pesa hakuna. Everybody. Naruka mwenyewe kelela kelela, ili joto hasira, pepo hakuna.
Baada ya kutembelea mikoa kadhaa ya Tanzania na kuacha gumzo, sasa tamasha la Kili Music Tour linatua jijini Dar es Salaam kufunga kazi. Mpango mzima utakuwa Jumamosi hii kitanuka pale Leaders Club Kinondoni. Wajanja wote wa jiji la Dar es Salaam watakuwa hapo Jumamosi hii wakilamba bia bora ya Kilimanjaro, huku wakipata burudani kutoka wasanii kama Fid Q, Roma, Nay wa Mitego, Madi, Mzee Yusuf, Kara Jeremiah, Lady Jaydee, Linex, Ben Pol, Professor J, Joh Makini, Mashujaa Band na Diamond. Kili Music Tour kikwetu kwetu, yani usikose Jumamosi ni Chezeyer.
Sasa ni fainali mjini Dar es Salaam. Ni Kisanga Kisangani Blaza. Tukutane wapi?
Tukutane pale Leaders Club siku ya Jumamosi tarehe 14 Septemba.
It's Fuse, we walk over the haters. Now what you do, my Azonto, Azonto. Yes, it's your boy Fuse ODG, and you're now watching E-Newz on EATV. Stay tuned and don't go nowhere. Hey!
Yeah, ni siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2013. It's me Dominic Nyalifa rocking again on E-Newz. Hala 5 yo Chezeyo Nyalifa ni noma atakuzima z. Kama kawa katika hala 5 yetu. Kuna baby hapa kashika simu ya mkononi sana, nampigia nani? Wananipigia mimi ni okay. Yeye ni Evelyn Wairinga TZ anamsalimia kakaangu Adonombo Arusha. Ni hayo tu kaka Nyalifa. One love na mimi one love too. Peace out au sio? Brother mwingine anasema anaitwa Chande Junior na payo wazazi wangu Mr. and Mrs. Chande wakiwa Kiluvya madukani, nawaombea kwa Mungu awape maisha marefu sana. Na mimi naombea vile vile au sio mshikaji wangu wape big up sana. Kuna brother mwingine anasema friends, mambo vipi? Naitwa Makuru James Nyamkenga, Baba Precious wa chuo cha mipango Dodoma. Napenda sana kuangalia E-Newz nikikosa na hisi kuumwa. Tazameni E-Newz Channel 5 ndio kila kitu na mtaenjoy sana, bila kumsahau Prosper Semu, Baba Angel na Daniel Maushi wa chuo cha mipango. Mshikaji usiumwe, utaponywa na burudani. Brother mwingine anasema hi mtoto wa Nyalifa, leo kama sielewi hivi, hala ainaga ngwasu, hala 5 hivyo yani, thank you. Katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo. All right man, keep on watching EATV. It's me Dominic Chezeyer Z. Mpaka utalipuka.
E-Newz mpango mzima. Hello.
E-Newz.